Mi na we so turoroe kabisa roroa.
Na tukimove on kwa story ingine, kuna timu kubwa sana imejibuild pale online inajiita Sisi kwa Sisi.
Mm. Eric Omondi,
Sijui kama umeisikia sikia ina Eric Omondi ndio mkubwa wetu. Acha niseme mkubwa wetu juu Sisi kwa Sisi ni kitu ya kila msee, inasaidianga anybody na everybody mwenye ako in need na kesi yake ni unique.
Ni movement strong sana.
Ni movement strong sana, imekuwa ikitoa watu wengi sana kwa block.
Mm.
Eric Omondi amekuwa akifanya kazi amazing sana. Big up sana hapo Eriko manze.
Mm. Big up Eric maze.
Kumekuwa na reason tunaongelea Sisi kwa Sisi.
Mhm.
Kumekuwa na story fulani imetokea ya madam fulani alitokea pale kwa mtandao
Mm.
ikaonekana anafukuzwa pale hivi na watoto wake.
Ah, niliona hiyo video.
Uliona?
Eh. Alisaidika?
Ilikuwa za Wakenya sana pale, na venye unajua most Kenyans wanakuanga na roho safi sana, so wakaweza kucome through pale
Mm. Sana. Eh.
wakachangisha na in less than 24 hours ilikuwa imeshafika a million Kenyan shillings.
Ehe. Mm.
Yeah, Kenyans wanakuanga very giving manze.
Wow. Mita.
Ilikuwa ishafika mita.
Eh, noma noma noma.
Lakini Eriko akasema pale akirudi mtaa anaanza kutumiwa malink pale, akaanza kuona ni kama watu wenye tumetoka kukamia through story yao haiadd up.
Mm. Mm. Ai. Eh, hazipatani nini?
Ndio hazipatani, ndio
Walaghai wa mjini.
ni watu walikuwa wameamua kuingia mboka.
Eh.
So akarudi pale hivi kufanya ma inquiries pale, akapata ni ukweli kulikuwa na some inconsistencies kwa hiyo story, na apparently ile kitu yote ilikuwa kipindi.
Ehe. Mm. Wewe wacha.
Manze. So kumekuwa na different reactions manze, but mimi lazima niseme I must give it up to the guy.
Mm. Eh.
Ule jamani actor manze, hata mi alikuwa amenieka box mbaya.
Ilijulikanaje ilikuwa kipindi?
Ni Eriko alikuwa alitumiwa guess link ya, kuna kijana, kulikuwa na boy katoto kadogo na kulikuwa na boy mwingine older kidogo katoi.
Aha. Mm.
So I guess Eric Omondi alitumiwa link ya ikionyesha na huu mtoto kwa video ingine, but sidhani alikuwa na huu mama yake.
Oh, ndo mtindo. Ah.
Sasa sijui ni video gani hiyo, hakuelezea vizuri ni video ilikuwa inakaa aje alitumiwa.
Eh, aha.
But so yeah, na Eriko akawaitia DCI. Kumbe apparently ni marafiki walikaa pamoja wakasema ni aje manze. Wakenya kuna venye wanakuwaga na roho safi.
Ah. Manze na venye hiyo video nilikuwa nimeiamini.
Hiyo ni hii tuliingishwa box roho safi manze.
Wa jamaa ni wa deadly.
But unaona ni kitu poa kweli wasee kuanza kufanya vitu kama hizo.
Eh. Hiyo sasa si unaona uta nini? Utaachisha Wakenya kutoa hata a penny from their pockets.
Kweli hiyo pia ni very possible.
Juu itakuwa noma.
Hiyo nayo ni very possible.
Juu hiyo sasa pia mnachafulia Eric Omondi jina na hiyo community yake ya Sisi kwa Sisi.
Ni ukweli. Juu niko sure kuna mtu mwenye alikuwa ashawajua before venye aliona Eric Omondi akaanza kudoubt ama Eric Omondi yeye hufanya hivi ku raise nini do.
Eh, ufanye hii shughuli. Exactly.
But uzuri Eric Omondi alirudi akaclarify, akawamake waka apologize mbele ya kamera na wakashikwa pale, alikuja wakalala pale Kitengela police station.
Eh. Niambie walibambwa mazee. Hiyo sasa ndo kabisa. Ah.
But I get inakaa ni majamaa wa Kitengela pale hivi.
Wewe majamaa wa kite. Eh.
I guess kulingana na mimi ni a very dangerous lane watu kuanza kuchukua, sababu kuna wasee wenye wako na serious cases, mtu mwenye ako very genuine,
Mm. Very serious. Mm, anaumia mazee.
na kuna Wakenya wakianza kufeel ni kama wanaibiwa, wana already tunaibiwa enough na watu pale top.
Na hiyo help apate. Itakuwa mazee. Sasa pia ukianza kuingiza
Hii yenye kitu kadogo ka organization watu wameform wanasaidiana tena, ikianza kuingia ukora inakuwa ni mbaya, watu wana lose interest yao manze.
mbaya mbaya.
So kama kuna mtu mwenye alikuwa na idea kama hiyo tena, Please manze, kuna wase wako in need ya ile ukweli ukweli manze.
Mazee, please. Kindly avoid mazee. Juu mi hiyo chwani yangu nikisukuma hiyo mia yangu najua inaenda kusaidia genuinely.
Kweli. Ni ukweli manze. So yeah, na pia I guess pia bado ni hiyo do, mi nikaulizwa, I guess ikae tu na Eric Omondi kama DCI wanaweza ekea Eric Omondi, juu obviously kuna kesi ingine itatokea, upate kuna mtu mwingine itamsaidia.
Hivyo.
Tuanze na hiyo milioni alafu tuendelee na hiyo nini, but ni ukweli.
Alafu tuendelee sasa tuki field yako ilisaidia mahali.
But again tunarudia, if unafikiria ulikuwa unafikiria kitu kama hiyo manze,
Kindly take your mind off that.
usifanye hivyo manze. Ni ukweli manze. Alafu tukimove on hapo hivyo kidogo, kumekuwa na udem wetu amekuwa akihit headlines for a very long time, for years naweza sema. Anajiita Huddah Monroe.
Huddah Monroe.
Manze amekuwa ametokea pale tena leo akagonga vichwa vya habari. Akasema ana penga zekaangi.
Ndem amekaa, yani jamaa aluzigi mazee.
Ametokea pale akaanza akasema kulikuwa ametoa screenshot hapo mwanaume akim ask out for a date ama kitu kama hiyo. So akasema yeye ana charge 50,000 shillings to be taken on a date. So na haikuishia hapo, akatoa tena screenshot ingine akasema pesa imejaa sahii, sasa si 50K, stake imepanda sasa kunipeleka date ni 150K.
Stake inapanda.
So swali yangu ni unaweza lipa dem kumpeleka date yenye most probably wewe ndo utaenda bado si
Aha. Wewe ndo utagharamikia. Mi naona since alisema yeye hata ana time yake yeye mwenyewe, atatoa time ya mtu wapi? So I guess yeye kulipisha hiyo ni sijui tuseme ni nini, ni favor ama ni nini?
Mimi kusema ukweli, sidhani naweza fanya kitu kama hiyo. Juu hapo hivyo mbele tena ameendelea akasema for friendship ni 1 million shillings.
Mita.
Ndio maana akasema hata yeye mwenyewe ananga time yake, atatoa wapi yako.
Exactly.
Maybe ni ukweli kama uko na hiyo pesa, kuna wase wana feel mimi kukaa na Monroe nitalipa na niko nataka huu dem sana, acha nilipe.
Ukiona hiyo do nayo unalipa.
But tukiangalia in other ways, unajua kuna some younger ladies wanaangalianga vitu kama hizo, wanaanza kujiekea standards zao mahali pengine penye ni crazy.
Exactly.
Na mi nikaulizwa, siwezi lipa Huddah pesa kama hiyo ati kuwa rafiki yake, because friendship sidhani inaweza kuwa bought. Kitu ya kwanza. Kitu ingine, most of the kuna watu mademu wengine wakianza kuona hivyo sasa friendship ita lose meaning yake. Friendship ita lose meaning yake, itakuanga sasa watu wataanza kusema, oh, ndio mtu akuwe rafiki yangu lazima
Lazima sasa nikanje.
Na unaona sasa relationship yote yenye iko build under nini yake ni pesa, hiyo inakuwa si friendship tena, hiyo tena ni biashara. Na alafu ukiangalia Huddah pia anauza beauty products, so kuna yenye ina make sense.
But
If unaniambia nilipe Nyashinski meet and greet, hiyo ina make sense because kuna kitu ananiofa nikienda kukaa na yeye chini.
Hiyo ina make sense ukweli.
Ni the same thing venye Chris Brown anafanyanga meet and greet yake inakuanga ni $1,000 kitu, I guess ni $1,000.
So hiyo it's up to someone ama it's up to individual aone kama anaweza.
Kama mtu anampea value.
Exactly, yeah.
Kama but pia hiyo ni point ya ukweli kabisa. Kama una feel Huddah anakupea hiyo value, please mpe hiyo mita moja ama au sio?
Kindly pay up, pay up. Hivyo ndo inafaa.
Manze, so hiyo hatuta judge sana, but
Hiyo ni Huddah, hiyo ni mambo yake.
hiyo na ni mtu pia kivyake venye msee ana feel. Kama una feel iko sawa, kaende sana manze.
Well and good.
Na commentator pale pia ametokea na story ingine, alikuwa ametoka na screenshot. Nitawasomea hapo hivyo na nitaekea hapo pia msome.
Yeah.
Kuna fan wanaitangwa toxic fans. By the way, kukuwa celebrity Kenya ikuangi A very easy job.
Ndo Masauti na Khaligraph walisema kukuwa celebrity Kenya Ah.
Inakwanga so ni gharama, si uongo. So huu fan alislide kwa DM ya commentator, akamtext hapo, "Mi 10K nilipe school fees, rent, foodstuffs, nisaidie please."
Ah.
Commentator hapo akamjibu, "Pole pole bro, sina hapo." Akarudi fan akareply tena akasema, "Nisaidie tafadhali, nimelala njaa siku 3, mimi ni fan wako sana, nisaidie." Hadi hapo hivyo hakuna shida. Kuna point unafikanga kwa life unasema hapa nitakufa, wacha niitishe usaidizi.
Sasa unafeel hapa hapa
Until hapo hivyo ikuanga sikuona issue sana. Commentator pale tena akareply poa, akamwambia, "Naelewa bro, but sina do ya kukusaidia. Pia mi niko na mastruggle zangu kaka, elewa." So but pia nikirudi hapo hivyo nyuma kidogo, pesa yenye huyo jamaa aliitisha pia kwa usaidizi ni some ridiculous amount of money.
Alikuwa ameitisha do ngapi?
Alikuwa ameitisha 10K hapo hivyo hiyo na kuslide kwa DM ya anybody tu unamwomba 10K out of the blues sahii ni a bit tricky.
10K. 10K. Si hata punch.
Hata si 500.
Bro. Hey.
So nao jamaa akaendelea akarusha hapo tu emoji toruma, akasema, "Nisaidie hata 5K please," akabargain hapo nile yani siku hizi yani ni kama pale vita au venye ukipita mnaanzianga huko hivyo juu, jamaa anakuambia, "Niachie hii, niachie hii."
Hadi mtu anabargain deni.
Ukikatazana naanza kwa basi nibaie hata chakula basi. Yani siku hizi Kenya imekuwa kuomba mtu pesa imekuwa ni deni. Yani kuna story fulani nishaipatana nayo ya msee alikuwa ameitisha, na si hata kesi moja, mtu anakuja na kuitisha thao, ukishamtumia unamwambia, "Sahii sina thao, maybe nikutumie punch." Anakuja baadaye anakuambia, "Bro,
Niaje? Ile punch hukuwahi.
ile punch yangu iko ile punch yangu iko aje?"
Hiyo ni after wiki moja.
Yani hata sasa imekuwa yake, ati sasa imekuwa ile punch yangu iko aje?
Ile punch hujapata mazee.
Ile punch imekuwa ni na inakuwa very serious, inakuwa ni kitu serious, mnakosana ati ya huyu jamaa bana alikata na 500 yangu, na mtu akiulizwa story hataki kuise, kumbe ni kuitisha alikuwa anaitisha.
Si unisukumie. Very serious. Mnakosana. Ni deni jamani.
So tukiendelea akasema, "Nisaidie hata 5K please, please kome." Kome ni short form ya commentator. Can't, commentator akareply akasema, "Can't bro, sorry." So hapo hiyo comment, hiyo text ingine yenye alituma ndio sikuelewa poa. Akareply akasema, "Nitakuongeza thao juu, nitakuongezea thao juu."
Sasa akirudisha nini?
Oh yeah, I guess alikuwa anamaanisha akirudisha atamuongezea thao juu.
Ah.
So commentator I guess haku reply tena, na hapa sasa ndiye aliharibu mambo akasema, "Mbona mtakangi kusaidia fans wenyu na ndio wanafanya mpate do?" Do you think
Wow. Noma, noma.
in real sense mafans ndo wanakupeanga do?
Ai. Okay, in some way mafans wanakusupport ya ndo upate do,
Very true, very true.
lakini si ati hawa wanakulipa.
Huku si kama unajua majuu ndio unasikia kama kuna hata hiyo meet and greet ya Chris Brown anapea mtu $1,000.
Exactly.
In fact Kenya kukuwa celebrity uko na deni ya mtu ati bro
Lakini ati rada untumii hapa.
ukipatana yani celeb ama politician, mtu yote mwenye akifika kwa news ama kwa TV uso yake ni familia, ukitokea kwa mtaa lazima uachie watu.
Lazima.
Si kulikuwa na ile kesi yenye tuliona Goliath wa Bungoma pale, no si Goliath wa Bungoma, Gen Z Goliath alikuwa amerudi pale Kawangware mtaa yake, mavijana wakamvamia vamia pale. I guess ali lose, hiyo ilikuwa some time back juu Kenyans wanakuanga na kitu fulani ya wakikusupport wanafeel unawa owe kitu, but kusema ukweli sidhani fans wanakupea do in that sense, especially Kenya.
Wakijua amejaa.
Juu hata Kenya unaweza toa maselebo ngapi wamejitokeza, unatoa Unatoa ticket pale, unasema kamini show. Hey, 12 hours hata kuna mtu ameclick kwa link, na unaona watu wanashare, watu wanashare poster, wanasema pale lazima tutaattend.
Unashangaa, maze jamaa lazima tutokee. Jamaa kuna show hii date maze.
Wiki moja umeuza tickets 10 jamani, na uko na followers karibu 2 million.
Tickets 10 Maze.
Naona inakuwa pale ni tricky kidogo manze.
Blunder, blunder.
So na sidhani mafans wa Kenya wanafaa kutoa hiyo mentality ya si tunasaidia, tunapea ma celebrities do. Hapana, inakuanga ni two way traffic, ni ile na kupea service fulani ama unapea mtu service fulani anakulipa. So unaenjoy kuwatch huyu jamaa, unaenjoy kusikiza ngoma ya huyu jamaa, unaenjoy kusikiza content ya huyu jamaa. So in return hata si hata unamtumia do, ni kuwatch tu. Na most of the time ukitoa hiyo view yako moja hata inanga difference hivyo sana. To be wale mafans real, wale unaona anatuma super chat, anajitolea, na pale ukieka till anatuma kitu, au hata utawahi wapata wanaongea kusema ukweli.
Hao wanajua hapa jamaa wananifeed na kitu nataka kuona
Ni ukweli, na unaenjoy kuwatch hiyo show, ndio maana hata unaenda pale YouTube in fact wewe mwenyewe ndo una search, auchoki hata kusearch, una hata jina iko refu, commentator unaisearch yote, yeah.
sana sana maze. Una type hapo wewe
So mafans I guess wanafaa kutoa hiyo mentality ya sisi ndio tuna hiyo, ni entitlement ya umeiweka in the right way kabisa.
yeah, entitlement, yeah, exactly.
Yeah, so tukimalizia leo tuko na game kubwa sana ya Kenya versus Madagascar. Unaona hiyo game prediction yako kwa hii game unaionaje?
Kenya Madagascar, mi na root for Kenya.
Obviously, yeah, yes.
Igonge Madagascar mabao 3-1.
3-1. Basi pale tupatane pale after game tuone inakuaje manze.
Itakuwaje mazee?
Si I guess tutafungia hapo hivyo for today. Tunaambia mafans asante manze kwa kutune in.
Asante sana. Hii ni RawRoa. Peace out.